Ũrage wau.
Ndaiga ndĩroraga Wanjiru, nĩ niĩ ndĩmũciarĩte, ndarĩ kĩrĩa ndĩ thibitarĩ ndĩ ika, na nĩ ndoire magũrũ igũrũ ngĩigua ruo. Ndaiga ndakarĩre mũmaraya, ndĩũraga na ndĩmũrage, tigwo na ihe icio itingĩmakia.
Cio nĩ vitisho.
Nĩ vitisho, nĩ ũkũmenya ti vitisho, niĩ Wanjoki ndĩramũtigĩra mũciĩ roho safi, na ndiramũtigĩra mũciĩ njikare thĩ, ndĩramũtigĩra mũciĩ njikare kaburi atũre arĩrĩte na mwachia, ndĩramũtigĩra gũkũ kiroho safi tũtekũmbicana nake.
Ũrage Wanjiru. Ũgũrũkaga. Ũrage.
Nĩ ũkũmenya ndigũrũkaga ũguo nĩguo ndaiga, nĩ ũkũmenya harĩa nginyĩte, harĩa nginyĩte Karangũ, tũtirarĩrĩria ũndũ ũngĩ nawe.
Ũrage.
Thiĩ woe ũcio nĩ ũratongire rĩu, nĩ wega ningĩ mũgũiri othe na ngari gĩtonga mũndũ ũkĩrĩ na ngari ya milioni 5 enda ndakaiga wakwa, ndaiga wakwa rũciũ rũrũ rũrakĩa ĩ wakwa ũkaheanaga history warĩ nake ndũngĩmaka thaa ici wĩ na ũngĩ na nĩkĩo ũraikia mĩnyũriũ nĩgetha ũmũgĩre mũikare nake.
Ũrage Wanjiru. Eh. Eh. Ũrage wau.
Ũguo nĩguo ndaiga ũnjũrage waũ.
Ũgũkua mbere yake.
Sawa, ndũkĩnjũrage thaa ici, ndũnjũrage thaa ici, tikĩo ũrakĩenda kũnjũraga nĩgetha ũgĩtigwo na nyina mũrere.
Ti atĩ ndingĩhota.
Wetereire kĩ? Wetereire kĩ? Ndũnjũrage, ndũnjũrage na nĩguo ingĩkena nguĩte haha andũ moke mandogote ndĩ kĩiko haha.
Nĩ ũrathaitha ngũrage niĩ? Ndingĩhota gũkũraga. Anyita? Eh? Niĩ ndingĩhota. Tiga we ũrauga no ũrage mwana. Niĩ ndingĩhota gũkũraga. No ciakwa gũtirĩ mwana ũkũrĩa thĩna. Ndakwĩra ũguo. Ũmenye no ndĩrehũmithia.
Oh my goodness guys, hey. Hey, Jesus. Kweli maũndũ nĩ maingĩ, maũndũ nĩ maingĩ thĩ ĩno Ngai. Yani mũndũrũme ũyũ aikarĩte thĩ ararekodi mũtumia, he is recording. Yani amekaa chini ana record bibi yake. Guys, maybe najua hapa kuna watu wenye hawasikii Kikuyu. And let me tell you guys, huyo ni Karangu Muraya, the very very famous the turban guy. Anaitwa Karangu Muraya. Na Karangu alikuwa na bibi Triza. Alafu sasa akawa mwingine anaitwa Karo. Sasa huyu mnayesikia hapa akiongea mwenye amerekodiwa na mwenye kumrekodi ni bwanake. Hii sasa si ile ya kutafuta. Unajua guys, kuna zile huwa tunatafuta yeye nani amerekodi mtu mwingine, nani anarekodi. Sasa huyu ni Triza alirekodiwa na Karangu. Karangu guys, hata mkisikia vyenye anaongea hapo, anaongea akiwa mpole hivyo cause yeye mwenyewe anajua ana record Triza. Naye Triza pressure ilikuwa iko juu. And guys, mimi kama mwanamke I really really understand her na mu understand cause huyu mwanamke pressure ilikuwa juu. Okay? After depression, after stress mingi, alafu mtu anakuja hapo anakuambia ati hey, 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 wow. Guys, acha niwaambie, unaona hata hao watu wenye huwa wanasema watajiua, wanasemanga tu hivyo. Unasikia mtu anakuambia nitajiua, nitajiua. Hii ni nyingine mnasikia mtu ashajiua na ameua mtoto, ameua, amekufa na mtoto. And let me tell you guys, imagine ile time yenye Triza alikuwa anaenda kujiua, Kama angejiua na auwe huyo mtoto, Karangu na Karo, ha? Hao watu wangewahi pata peace kwa maisha yao? Wangewahi hata guys, unajua Karangu hata saa hizi anafaa akae chini amshukuru Triza. Acha hivyo sasa drama zinatokezea. Anafaa akae chini amshukuru. Cause hangepata amani kwa maisha yake. Akifanya kitu tu hivi kidogo, akuwe Triza anaweza jitoa uhai juu yao, hawawezi pata amani. And guys, this guy ana record vizuri, akifikiria ati akirusha hiyo video kwa mtandao, hiyo audio kwa mtandao, watu watafikiria yeye ndio sasa, yeye ndio mzuri, cause unajua yeye haongei. Sasa mtu mwenye anaongea ni Triza. And guys, I'm so happy vyenye hiyo audio imepokelewa na watu. People are not happy, eh? They are very very against Karangu. Yani wanasikia tu wakamshika saa hizi anaweza tandikwa, anaweza tandikwa.
Nakwambia ukienda tu kwa comment section watu wanasema hizo brand zote zenye huwa ana nini, watu waachane nazo. Ye mwenyewe ndio ameachilia hiyo audio. Nani mwingine ameiachilia? Eh? Ye mwenyewe ndio ameachilia. Lakini watu instead wakasirike ati Triza alikuwa anasema atajua na ataua mtoto akiongea vibaya, watu wamekasirika kwa Karangu. Yaani watu wanasema huyu mwanaume tukamshika hapa, Tunaweza mtandika, yani akitoka tu hapo atoke kama ako na discipline. Guys, mnasikia huyu mwanamke huyu Triza vyenye anasema ati umekuwa tajiri. Watoga. Watoga. Eh? Waigira online, waigira online. Andũ magũtũmĩra mbeca kuma US kuma kũkũ ũngĩ na atĩ mbeca nĩ cia mĩcango. Watonga, wariganĩrwo nĩ bamĩrĩ yaku, ũrathiĩ gũteithia andũ angĩ rĩrĩa gwaku kũrahĩa. Na let me tell you guys, kuna watu wenye wana akili nzuri for sure. By the way, to be honest, utaenda aje uende ukasaidia watu wengine, uende ukawajengee kwao na kwako kunachomeka? Ha? Who does that? Acheni niwaulize tu hivyo, nani huwa anafanya hivyo? Unaenda kutengeneza kwa watu wengine, unaacha kwako kukichomeka. Yaani unaacha kwako hakuna amani, unaacha kwako hata hakuna chakula, unaacha kwako yani watu wako na stress, wako na depression. Na wewe uko hapa ati ndio unajaribu kuonyesha watu ati wa nini, ati venye wewe ni mzuri, eh? Unasaidia watu wengine na wewe mwenyewe unajua pale kwa kusaidiana ndio huo unakulia. And guys, leo nimeona after that audio kuring saa hizi Karangu, mambo ingine ni it's crazy. Ati amepost kanisa hapo na kukuja na pastor pale, pastor sasa ndio anaongea, and after watu kucomment kumtukana sana pale kwa ile live, saizi uko live kwa hiyo live, watu kumtukana sana, imebidi azime comment section. Hata ukienda pale na ni live, my friend, you can't comment. Watu wamemtukana sana. Ukienda kwa nini zenye alikuwa ameweka, video zenye alikuwa ameweka even before the audio linked, Ama before atume hiyo audio, hizo picha zenye alikuwa ameweka, watu pale wanamwambia wewe, wanamtukana yani hata hawaoni kama ni mtu tena. Yani amesinya, ule mwanaume amesinya. Was it necessary, watu wangu, was it necessary, eh, kuweka hiyo video kwa mtandao? Amefanya hivyo kwa nini? Cause yani ni kitu yenye hata we mwenyewe hutaki kusikia. Ni uchungu, ni uchungu venye ule mwanamke anahema, eh? Juu ya stress, depression, na instead apate a hug from the husband amwambie, you know love, eh? Nitukuona, we will see how it will go, everything will be okay. Eh? Mwanaume amekaa pale tu amechukua miguu juu pale akirecord. And let me tell you guys, ukisikia mtu anasema ataua kitu ama ataua mtu, especially yani mtu amekasirika sana, usikia ati nitaua mtu fulani, nitaua mtu fulani, Na ni juu ya uchungu. Guys, usicheze na hao watu, ama betrayal, usicheze na hao watu. Hao watu wanakuanga wame go through a lot. Alafu mtu ame go through, alafu anapatana na betrayal. Guys, it's very sad. It's very sad, guys.
He, nayo achani tuone maoni za watu, cause guy mwathani, he, maũndũ nĩ maingĩ, maũndũ nĩ maingĩ thĩ ĩno guys. Yani mũndũ aikarĩte harĩa arekondage mũtumia wake, instead am calm down, instead akorwo e harĩa akĩmwĩta babe, eh? Yani nĩ aikarĩte thĩ harĩa akĩmũrekondaga rĩrĩa pressure ci igũrũ, instead amwarĩrie, amũcokie thĩ. Let me tell you guys, kwĩ andũ me very very heartless. They are those people who are very very heartless. Na let me tell you guys, the moment ũngĩona mũndũ e igũrũ, ũkaigua mũndũ ũngĩ agĩikia kanua, ũkamenya ĩyo nĩ takataka. Guys, angĩkorwo mũndũ nĩ oka igũrũ, we wĩ harĩa, kĩndũ kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũmũhoreria. Naona ona kaba woneke wĩ kĩrimũ, especially in marriage, eh? Kaba tondũ hau ona nĩndĩrakwĩra Karangu nĩwe ũhĩtĩtie. No igua mũtumia ũyũ ararĩrĩria kĩ? We aroka igũrũ ũguo tondũ kwĩna mũndũ ũngĩ, kwĩna mũndũ ũngĩ nĩkĩ aroka igũrũ ũguo. No instead ũyũ amenye nĩekĩte mahĩtia amũhorerie, nĩ kwambũrũrũka arambũrũrũka akĩrekondaga mavideo, eh?
Ako hapo kurekodi mavideo watu wangu, kujifanya venye yeye anajua, ha? Ati anataka watu waone yeye si mbaya, na ndio ana record video bibi akiwa mdomo ikiwa juu. Guys, hata wenye naona mkisema ati reject Karangu, reject Karangu, I think it's the high time. Watu wenye huwa mnachanga kule akichangisha pesa, muri akigu. Nyinyi ni wajinga. Hadi ukimuona tu anaeka live ati anataka watu wachangiwe, mnaenda kuchanga. Nyinyi ni wajinga. Pesa zenu ndio amejibuild nazo mpaka akaweza kuwa bibi ya pili, akafinyilia huyu bibi mwingine. Guys, acheni tuone maoni za watu, acheni nisiongee sana. Kuna mmoja hapa anasema he want to justify himself why he married Kabiti. Okay, mwingine anasema be careful dear. Mind what you say when he is around. Every woman following Karangu, let's gather and learn follow and follow him. Please let us be woman keeper kabisa. What the hell is he even laughing? Oh my God, oh my God. Hugs na nime sheki todo ma. Aha. Oh, okay, anamwita name shake, anamwambia we todo ma. Na mwingine hapa anasema yule mwingine thinking that she is very lucky to have that man. Aha. 12 years back da the thire mbu ngĩrorwo nĩ itũra ru itũra. Oh my God, guys, achani niwaambie ukweli. Ukweli mimi Triza namuelewa hata akisema hizo mambo zenye anasema. Kuna mtu mwenye anaweza akakupitishia mambo enyewe, hata unafeel hii dunia hakuna nafasi yako, unafeel tu hii dunia hakuna nafasi yako, na hapo ndio Triza alikuwa amefika. We, mambo ni mengi, wakati ni mchache.